Lepesi. Hili nalo la mfuko wa jimbo linahitaji mazungumzo, kwa sababu ni fedha moja kwa moja inakuja imeshatengwa kwa ajili ya activity fulani, na huwa inakaa inajadiliwa kwa ajili ya activity fulani. Kwa hiyo hii activity itakuwa imeingizwa kwenye activity zingine. Kwa hiyo niombe sasa kwa hili la wakurugenzi ni lepesi kiukweli. Kwenye halmashauri zetu wanaweza wakaangalia kuna bajeti labda kila mwezi iwe inatolewa hela kadhaa. Lakini DC ni mwepesi, anaweza kawaita before halijafika kwa mkuu wa mkoa. Anaweza kawaita very simple tu. Hata juzi tulikuwa na vikao, anawaita vizuri tu, yani tena kwa haraka, na ni haraka sana kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo naweza nikafanya mazungumzo naye akatuitia kikao hicho, na niombe pia vikao vingine muwe mnatuhusisha. Mfano mmeenda kufanya activity na sisi tuwe tunaenda kuhamasisha watu, kwa sababu ndio maana tukawa wajumbe. Sasa ujumbe wetu hauwezi kuwa tunakutana tu kwenye vikao, lazima tukashughulike kule kwenye activity, tuhamasishe watu, tuambie watu, tueleze ukubwa wa tatizo, tusimwachie katibu wetu tu, mratibu wetu, hapana, na sisi tuwe na uwezo wa kwenda kufanya hiyo shughuli. Lakini kuna swala lingine la usafiri. Halmashauri zetu hizi manispaa huwa zinakuwa na magari mengi tu, lakini issue huwa ni nini? Mafuta. Lakini gari unaweza ukaenda kuomba hata kwenye chama, unaweza ukaenda kuomba kwenye chama wakakupa gari, ila mafuta ndo wanakuuliza una mafuta? Unaona? Kwa hiyo tukikaa hawa wakurugenzi ndo hapo tunaweza tukawaambia jamani, mwe basi tukipata gari mnatuchangia mafuta, na hilo nalo ni zuri. Kwa hiyo mimi na support mawazo aliyoyatoa mjumbe, ni mawazo murwa kabisa, na mimi nayasupport, lakini tuchukue hatua, tusisubirie kwenda mbali wakati sisi wenyewe tunaweza tukafanya hiyo kazi. Hata mimi mwenyewe naweza nikaifanya hiyo kazi tukaita wadau.